Hello dears, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata gauni hii ya mtoto.
Kwa hiyo tunakwenda kuanza kutengeneza nguo za watoto, ambapo mimi kitambaa changu hiki ni Milano. Material nitawaambia material ambayo yanahitajika mwisho wa hii video, kwa sababu mtakuwa mnayaona na kwenda kuyatumia. Lakini kiufupi, lazima uwe na laini, lazima uwe na wavu. Napendekeza sana ule wavu mkavu, lakini hata huu mwepesi unaweza ukatumia kwa wingi zaidi, kwa sababu ule mkavu unatumika kidogo, ila huu mwepesi inabidi utumie mwingi. Lakini pia uwe na laini, uwe na mesh. Mwisho kabisa nitawaomba ambao mnahitaji material kuyapata kwa jumla, mtaorodhesha, nitawatumia kwa bei ya jumla kutoka kwenye chimbo lenyewe. Basi tuanze. Vipimo ninavyokwenda kutumia hivi ni vya mtoto wastani miaka 4 mpaka 5 au mpaka 6 hivi, ambapo bega itakuwa ni 10, hafu itakuwa ni 10, urefu utakuwa ni 29, kifua itakuwa ni 23, tumbo 22. Kwa hiyo kwa sababu tunakwenda kuanza kukata cha chini, tutachukua urefu ambao ni 22, 29 sorry, tutatoa hafu ya 10, tutabakiwa na 19. Ikumbukwe hii itakuwa ina marinda ya kumwaga mengi, lakini pia yenyewe itakuwa kwenye mfumo wa solo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na upana ambao ni 23, tutauzidisha mara tatu, upana wa tumbo itakuwa 66. Lakini ikumbukwe hii itakuwa ni solo. Kwa hiyo kama ni solo, tutakwenda kukata solo pana, lakini baada ya hapo tutatoa kipande chetu cha chini.
Lakini pia wapendwa, tukiwa tunaendelea kukunja kitambaa chetu hiki, napenda kuwakumbusha kwamba kuna mafunzo ya ushonaji ambayo ni ya kila kitu kuanzia awali mpaka mwendelezo, na ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo kuna mafunzo ya nguo za watoto, mafunzo ya suti, mafunzo ya nguo za sherehe, kila aina. Karibuni sana. Kwa mawasiliano tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba 0625 333 493. Na hii video haifiki mpaka mwisho kwa sababu video ni ndefu sana. Somo zima liko ndani ya grupu. Asanteni.
Mnaweza kuona wapendwa, hapa nimeweka layers, yani kitambaa nimekikunja mara nyingi. Tuone, kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sawa. Kwa hiyo kitambaa changu hichi nimekikunja mara 8. Nataka nitoe viji vingi hapa. Nitakachokwenda kukifanya ni hiki hapa kifuatacho. Nitachukua chaki yangu, nitapima huu upana wa hapa ni ngapi. Hapa nina 29. Kwa hiyo 29 pia nitakwenda kuipima kwa huku pembeni. 29 inaishia hapa. Sawa. Alafu kutoka hapo imeishia 29, nitapima 19 ambao ndio urefu wa kipande chetu cha chini. Nitaongeza na inchi moja itakuwa 20. Kwa hiyo nitaweka alama palipo na 20 ambako ni hapa. 20 yetu iko maeneo haya. Cheki inaonekana ndio. Kifuatacho nitakwenda kuzungusha pointi zangu kama ifuatavyo. Ngoja niweke hivi. Kwa hiyo nitaweka tepu kwa huku mwanzo kabisa. Unaona huku. Nitaweka tepu yangu hapa. No. Nitaanzia kwa huku juu. Huko juu kunaonekana kweli? Ngoja. Huko nitaweka tepu yangu hapa hivi. Alafu nitaanza kuzungusha kutoka huko juu mpaka hapa chini. Inasoma 29. Kwa hiyo nitazungusha 29 kama ifuatavyo. 29 nitazungusha. Nitaweka alama 29.
Umeona nilivyozungusha chaki yangu inaonekana imepita huko mpaka hapa, sawa. Alafu baada ya hapo nitapima sasa ile 20 kutoka hapa kwenye pale nimezungusha 20 inaishia hapa. Inapoishia 20 tena nitakwenda kuzungusha duara langu. Nitazungusha duara namna hii, duara duara namna hii. Tutalipima hapa tuna 15, sawa. Hii 15 mara 2 ni 30, mara 4 ni 60. Kwa hiyo hiyo 60 ya kwanza inatosha kipande cha kwanza na 60 ya pili inatosha kipande cha pili. Kwa hiyo hapa nitakuwa na vipande viwili vya chini vya gauni mbili, ndio maana nimeweka vingi, kwa sababu tuna project ya kushona nguo nyingi. Kwa hiyo hii kwangu si mbaya. Nitakwenda kukata. Kwa hiyo hivi ndio kipande chetu kiko namna hiyo. Sasa baada ya kukata hivi, najua humu kwenye hili group kuna beginners ambao hawajui kitu chochote. Kwa hiyo huenda hapa wakawa wamechanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele, nitatuma masomo yanayohusiana na solo, aina zote za solo toboa nitayatuma humo. Kwa kama unayechanganyikiwa utayapitia kwanza hayo, kisha tunaendelea na somo letu. Kwa hiyo hapa vipande nilivyovitoa ni hivi hapa, ngoja tuvione. Cha kwanza.